Kuzungumzia mazungumzo ya amani ya Burundi ambayo yanaendelea mjini Arusha. Na studioni nitakuwa na mchambuzi wa masuala ya siasa, huyu si mwingine bali ni Lugenzi Makenya Kabale ambaye atazungumzia kwa kina kuhusiana na mazungumzo haya na kwa ujumla mgogoro huu wa Burundi uko katika hatua ipi. Lakini kabla ya kupata mazungumzo haya kwa undani zaidi, tupate taarifa kidogo kuhusiana na mkutano unaoendelea mjini Arusha kuhusiana na mazungumzo haya ya amani ya nchi ya Burundi kama ambavyo mwandishi wetu Sechelela Kongola aliyeko huko mkoani Arusha alivyotuandalia.
Kwa mara nyingine tena mazungumzo ya kutafuta amani nchini Burundi yameanza jijini Arusha, ikiwa ni mfululizo wa mikutano ambayo rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amekuwa akifanya na makundi mbalimbali ndani na nje ya Burundi katika jitihada za kutatua mgogoro wa kisiasa uliodumu kwa miaka 2 nchini humo. Kando ya mazungumzo hayo, rais mstaafu Mkapa amesema atazungumzia masuala kadhaa ikiwemo athari za kiuchumi zilizosababishwa na mgogoro huo.
Well, I'm hoping that we'll find enough ground to resume normal political life and to start off a resumption of economic relations in the areas where sanctions have been imposed by the international community, to start off a process of getting the refugees back, that is in the refugee camps, but certainly to lay the foundation for the return of political exiles.
Amesema katika mazungumzo hayo amevialika vyama vya siasa, jambo ambalo litakuwa rahisi kusikiliza kundi hilo, na atafanya utaratibu wa kuialika serikali ya Burundi, lengo likiwa kuiweka nchi hiyo katika hali ya amani na utulivu.
No, I invited political parties. All it means that I have postponed my meeting them. I thought I'll make it easier for me if all of them were here. But now it means I'll have to make a special arrangement to meet them separately. But the ruling party is coming, I've been assured.
Mwenyekiti wa chama cha siasa cha FNL nchini Burundi, Jacques Bigirimana, amesema mazungumzo hayo yanaweza kuleta maendeleo katika nchi yao, na hata kama serikali haijafika katika mazungumzo hayo, lakini wanaimani kuwa iwapo wakifika watafanya mazungumzo ya amani.
Nkuko nabivuze ejo, nibaza ko hakiri kare. Mu biganiro nk'ibi inye vyama bigenda gutya nyene, sinibaza ko hari udashaka amahoro.
Tunafikiri kama kikao hiki kinaweza sababisha maendeleo hata kama serikali haijapata nafasi ya kuja hapa.
Haracariho uko namwe ndavyumva nsomye n'ikete leta yanditse, biraboneka neza ko habaye ukutumvikana mu bijanye n'ubutumire bwarungitswe n'umuhuza, ariko ico ku bwanje siniyumvira yuko
Nimepata habari kama kuna mazungumzo kati ya serikali na usuluhishi. Nafikiri kama hiyo ikiwezekana, watakuja kutupa suluhisho.
kitazokumvikanwako.
Nafikiri hata hawajakuja leo, hata kesho ama kesho kutwa wanaweza kuja.
Nibaza ko umuhuza na leta bariko baravugana ku bijanye n'ico kibazo. Ivyo nzi vyovyo nuko yaba leta yaba umuhuza bose hamwe barifuza ko ibintu vyogenda.
Mgogoro wa kisiasa nchini Burundi umeibuka miaka 2 iliyopita baada ya Rais Pierre Nkurunziza kutangaza kuwania kiti cha urais kwa awamu ya tatu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Taarifa yake Sechelela Kongola kutoka huko mkoani Arusha akituarifu kwa uchache tu kuhusiana na mazungumzo ya amani ya nchi ya Burundi ambayo yanaendelea huko mjini Arusha chini ya uangalizi wa rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Lugenzi Makenya Kabale, karibu sana katika studio za TBC1.
Asante.
Umeiona hiyo taarifa hiyo kuhusiana na mazungumzo ya amani ya Burundi. Lakini kabla ya kuangalia kwa kina mkutano ambao unaendelea mjini Arusha, kwa kifupi sana wakumbushe watazamaji wetu wa TBC1, mgogoro huu wa Burundi umeanza namna gani?
Burundi kwa historia yake imekuwa na historia ya migogoro toka ilipopata uhuru kutoka kwa mtawala wa Ubelgiji. Na tatizo kubwa la Burundi limekuwa hasa limejikita katika ukabila. Sasa matatizo ya ukabila haya ndiyo ambayo yamekuwa yanaleta shida ya mtikisiko wa kisiasa mara kwa mara. Lakini tukiliacha hilo mbali, unakuta kwamba kwa kuwa ile nchi na makabila mawili makubwa ya Wahutu na Watusi, na kwa bahati mbaya mfumo wa kikoloni wa Kibelgiji ulikuwa unawabeba Watusi. Kwa hiyo wakati nchi inapata uhuru kutoka kwa Wabelgiji, waliokamata mamlaka ni Watusi, lakini Wahutu haikuwapendeza kwa sababu hawakuwa kabisa na namna ya ushiriki katika Serikali. Kwa hiyo kuliendelea kuwa na chokochoko pale katikati mpaka kwenye miaka ya 70, wakati mtawala wa kijeshi Bagaza alianza Micombero, akaja Bagaza. Bagaza amekaa sana madarakani, baadaye akaja akaondolewa na Buyoya. Lakini sasa ikafika mahala Wahutu wakaamua kukamata silaha wakiongozwa na chama cha CNDD FDD.
FDD.
Unaona, kwa hiyo mapigano yakawa ni makali sana kiasi ambacho nchi ikakosa amani, wakimbizi wa Burundi wakawa wengi Tanzania, na sasa ikafikia mahala sasa serikali ya Burundi haiwezi tena kutawala Burundi, ikalazimika kuingia katika mazungumzo ya amani na CNDD FDD. Wakati huo ilikuwa chini ya bwana mmoja akiitwa Rajabu. Rajabu ndio alikuwa katibu mkuu. Bwana Nkurunziza yeye alikuwa tu ni senior kiongozi wa ngazi za juu katika CNDD FDD.
FDD.
Kwa hiyo ikabidi sasa nchi za Afrika pamoja Umoja wa Muungano wa Afrika pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki wakatengeneza mkutano pale wa Arusha wa kutafuta amani, na mwaka 2000 makubaliano ya amani yakapatikana kati ya serikali na waasi, na ndipo pale sasa waliporudi Burundi, ndipo chama cha CNDD FDD kikaingia madarakani. Yeah.
Nini hasa kimetuleta tena hapa?
Sasa kilichotufikisha hapa ni kwamba baada ya mkutano, baada ya makubaliano ya amani ya Burundi ya mwaka 2000 ambayo kama watazamaji wanakumbuka yalikuwa naongoza na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na baada ya kufariki akachukua Mzee Mandela. Sasa kilichotufikisha hapa ni kwamba kumetokea mgogoro sasa. Rais wa kwanza baada ya makubaliano ya amani ya 2000 alikuwa ni Bwana Nkurunziza. Sasa mkataba wa Arusha ulijaribu kwenda mbele kuziba mianya yote ambayo itakuja kuleta shida katika amani ya Burundi. Pamoja na kwamba ulikuwa ni mkataba wa amani, lakini ukaweka alama kabisa kwamba rais yote anaingia madarakani akae miaka 10, na baada ya miaka 10 kutokee mabadilishano ya kidemokrasia kwenda utawala wa rais mwingine. Sasa hapa shida imekuja ni kwamba kipindi cha miaka 10 ya Bwana Nkurunziza imekwisha. Sasa yeye ameingia ametumia kipengele kimoja kusema kwamba wakati naingia madarakani 2000 sikuchaguliwa na kura ya umma, niliingia kama rais wa 2005 ya.
Unamaanisha 2005? 2000
Kwa hiyo niliingia kama rais wa kuipa amani mtangamano wa kitaifa ili sasa tuweze kukaa vizuri. Kwa hiyo mimi sikupigiwa kura, lakini mkataba huu unavyouangalia ni kwamba ni rais ambaye anapigiwa kura. Kwa hiyo mimi inabidi tena niende miaka 5 mbele. Sasa wengine wakasema, wakiwemo watu ndani ya chama chake cha CNDD. Kwa chama cha CNDD chenyewe kikagawanyika. Wengine wanasema kwamba aendelee, wengine wanasema kwamba asiendelee.
wasiendelee
Sasa ule mtikisiko sasa ikawa sasa ni mvutano ndani ya chama tawala, ndani na nje ya chama tawala na upinzani, na ndipo mwezi wa 5 2015 tulishuhudia vyombo vya habari vikiripoti kulikuwa na jaribio la mapinduzi ambalo liliongozwa na Jenerali Niyombare, na lile jaribio lilidumu kwa takribani siku mbili hivi, na kwa kweli kama sio umahiri tu wa serikali ya Tanzania, si ajabu saizi Bwana Nkurunziza asingekuwepo. Sasa kutokea hapo kwa kweli Burundi bado haijatulia. Ndio hivi sasa tunajaribu kutafuta amani, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea kuna wakimbizi takriban 350,000 wamekimbia nje ya Burundi. Takribani katika mgogoro huu wa sasa hivi kuna wakimbizi 350,000 wametoka nje ya Burundi.
katika mgogoro huo.
Ndani ya Burundi mwenyewe kuna Warundi 80 takriban 100,000, 80 au 100,000 ambao ndani mle mle wamehama kutoka maeneo yao ya asili ya kukaa kwenda sehemu nyingine kutokana na sehemu anayokaa haikaliki. Lakini pia kuna watu wengi sana ambao wameuawa ama kutokana na hizo vurugu au kutokana na vyombo vya dola kujaribu kuzima hiyo vurugu. Na kimsingi ni kwamba hii hatua tuliofikia, mimi naweza nikasema kwamba ni nzuri, kwa sababu kabla ya hapa tulikuwa Burundi ingeweza kufikia mahala pabaya zaidi, kwa sababu nakumbuka muungano wa Afrika ulikwisha weka msimamo kwamba Bwana Nkurunziza asikae madarakani kwa ajili ya kutunza amani ya Burundi, na baadaye sana uliweza kutuma ujumbe wa marais watano kwenda kumshawishi kwamba aondoke madarakani. Ilikuwa ni Februari 2015, na hata Ban Ki-moon, katibu mkuu wa UN kipindi hicho, alikwenda mwenyewe Bujumbura kwenda kuonana na Nkurunziza kwamba Aondoke madarakani.
Sasa tukiangalia katika mkutano huu ambao ama mazungumzo haya siku tatu ambayo yanafanyika Arusha kwa ajili ya kujadiliana namna gani ya kutatua mgogoro huu wa Burundi. Ni mkutano ambao unahusisha vyama vya siasa bila serikali. Unaona kwamba mazungumzo haya yatakuwa na tija?
Ukiangalia tunasema kabisa kwamba tayari hapo kumetokea bonde katika barabara ya kuelekea kutafuta amani ya Burundi, kwa sababu hili kundi sasa ambalo linajumuisha vyama vya upinzani, vyama vya kijamii, yaani taasisi ambazo sio za kiserikali, waandishi wa habari pamoja na watetezi wa haki za binadamu ambayo inajulikana kama CNARED, ndilo ambalo limesema kwamba litahudhuria, lakini serikali imesema kwamba haitahudhuria haya mazungumzo ambayo yameanza jana. Na msemaji wa serikali ya Burundi kasema moja ya sababu ni kwamba kwanza, mwendeshaji mazungumzo hayo, facilitator, ambaye ni rais mstaafu Benjamin Mkapa, ni kwamba amewaalika ndani ya CNARED ambao ndio kama mwavuli wa upinzani katika Burundi, amewaalika ndani ya CNARED wako watu ambao walihusika na mapinduzi, wanashukiwa walihusika na mapinduzi ya jaribio la mapinduzi la 2015.
Benjamin Mkapa.
Lakini hawa CNARED wanasema tulilazimika kuingia kwenye mapinduzi kwa sababu mkondo wa katiba ulikuwa umefanya nini? Umeuvunja. Na msimamizi wa mazungumzo, kama unavyojua utaratibu za kutafuta mazungumzo, kwamba inabidi usiangalie yale makando kando ambayo yanawaleta watu, kwanza walete mezani. Kwa hiyo naye akasema kwamba pamoja na kwamba hawa ni washukiwa, lakini kwanza tunatafuta amani. Lakini sasa kwa serikali ya Burundi kugomea hiki kikao, na hasa kwa kusema kwamba ama wale watu wasihudhurie ambao walihusika na mapinduzi ya 2015, lakini pia imemkataa mjumbe anayemwakilisha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, bwana mmoja anaitwa Jamal, kutokana na kauli zake huko nyuma, inaonekana kama kwamba yeye tayari kishachukua msimamo kwamba Nkurunziza hastahili kutawala. Sasa hilo nadhani ni kwa msimamizi wa mazungumzo, Rais mstaafu Benjamin, kutafuta tu namna ya kurekebisha hayo mambo, alafu taratibu tutaweza kufika mahala ambapo tunatarajia.
Kabla ya kuangalia kwa undani zaidi mazungumzo haya ya amani na hatua mbalimbali.